It was a great pleasure and an honor to be here today.
Nina furaha kubwa kuwa hapa leo katika tarehe hii yenye baraka, tarehe ya kukumbukwa, Julai 6, 2024.
A blessed date, a memorable date, July 6, 2024, here in Niamey.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu aliyefanikisha siku hii.
First of all, let us give thanks to God who made this day possible.
Tunamshukuru kwa yote aliyotutendea hadi leo hii na kwa yote aliyowafanyia watu wa AES.
We thank him for everything he has done for us until today and everything he will do for the people of the AES.
Pia naomba kutoa heshima kwa watu wa Nigeria, watu walioteseka sana tangu kuzaliwa kwa CNSP na ambao bado wanasimama imara.
Please allow me also to pay tribute to the Nigerian people, these people who have suffered so much since the advent of the CNSP and who continue to remain standing. Thank you to the Nigerians who gave us a warm welcome yesterday when we set foot on the soil of our homeland here.
Asante kwa Wanigeria waliotupokea jana tulipokanyaga ardhi ya nchi yetu.
You are more than friends, you are more than neighbors, you are our brothers, you are our sisters.
Ninyi si marafiki tu, si majirani tu, bali ni ndugu zetu wa kweli. Undugu unazidi urafiki au ujirani.
Because fraternity goes beyond friendship or neighborhood. We have the same blood flowing through our veins.
Damu ile ile iliyotiririka katika mishipa yetu, damu ya mashujaa waliopigania ardhi hizi zinazoziita Mali, Burkina Faso na Niger.
In our veins runs the blood of these valiant warriors who fought and who reserved these lands that we call Mali, Burkina, and Niger. In our veins runs the blood of these valiant warriors who helped the whole world get rid of Nazism and many other scourges.
Damu ya mashujaa waliokomboa ulimwengu dhidi ya Nazism na majanga mengine inatiririka ndani yetu. Damu ya mashujaa waliotekwa kutoka Afrika kwenda Ulaya na Amerika na Asia ili kusaidia kujenga mataifa hayo wakati wa utumwa bado inapita ndani yetu.
In our veins runs the blood of these valiant warriors who were deported from Africa to Europe, America, Asia, or whatever, and who helped build these states during slavery.
Damu yetu ni ya watu wenye heshima, watu madhubuti, watu wenye uwezo.
In our veins flows the blood of worthy men, of robust men, of capable men.
Kwa hili tunapaswa kujivunia. Asanteni sana kwa kuwa raia wa AES.
And for this, let us be proud and thank you for being a national of the AES. Africa, this continent which has suffered so much and which continues to suffer because of the imperialists.
Afrika, bara hili lililoteseka sana na ambalo bado linaendelea kuteseka mikononi mwa wakoloni.
These imperialists have only one cliche in mind: Africa is the empire of slaves.
Wakoloni hawa wana mtazamo mmoja tu, kwamba Afrika ni miliki ya watumwa.
This is how they see Africa.
Kwao Waafrika ni mali yao.
For them, Africans belong to them.
Ardhi yetu ni mali yao.
Our land belongs to them.
Utajiri wa chini ya ardhi yetu ni mali yao.
Our basements belong to them. They have never been able to change software until today.
Hadi leo bado hawajabadilisha mtazamo wao. Ni jambo la kusikitisha sana.
It's deplorable. But how does he do it?
Tangu miaka 1960 walipotupatia uhuru bandia, waliwaweka watawala wao wa ndani waliowachagua wao, watu waliowekwa kama wasimamizi wa himaya yao.
It is unfortunately since the 1960s that these 6,000 acres of independence were given to Africa. They just placed local valleys at the head, according to them, of their sub-prefecture to be able to continue to supply them.
Watu hawa tunawaita watumwa wa sebleni. Hawana mwongozo mwingine zaidi ya kujaribu kuishi kama bwana wao, kumridhisha na kutekeleza kile anachowaamuru.
These local valleys that we are going to describe today as living room slaves have no other guide than to seek to live like the master, to satisfy the master, and to do everything that the master dictates.
Wanaiba na kuporomosha mataifa yetu, na kila wanachokipata wanakipeleka kwa mabwana wao, huku utajiri wao ukiwekwa kwa hao mabwana.
They steal, they plunder our states, take everything to the master, and their wealth is kept with the master.
Wanapewa nafasi ili mradi tu wanatii amri bila kuuliza.
They do everything to live like their master and always satisfy him. When the master commands, they execute. Do you know who these parlor slaves are?
Je, mnawajua hawa watumwa wa sebleni ni akina nani?
We will explain to you what it is. These are individuals who have no dignity, who have no morals, who have no personality.
Hawa ni watu wasiokuwa na heshima, wasiokuwa na maadili, wala wasiokuwa na utu. Wanaweza kumsaliti ndugu yao ili mradi tu wampendezeshe bwana wao.
The slave master always knew how to identify these individuals. They are always ready to betray their brother to satisfy the master.
Tangu uhuru wametusaliti, na hadi leo wengine wanaendelea kutusaliti kwa faida ya mabwana wao.
They have betrayed us since independence, and others continue to betray us until today for the benefit of their master.
Watu hawa wanaendelea kutusaliti bila kujali chochote, ili mradi tu kusaidia jeshi la wakoloni katika kulinyonya bara letu.
These individuals always continue against all odds to plunder Africa, to help the master to plunder Africa.
Wanapenda kutuambia kila mwaka katika tafiti zao za uchumi kwamba Benini ni nchi maskini, Mali ni nchi maskini, Niger ni nchi maskini.
They like to say it every year. In their economic survey, Burkina is the poorest country, Mali is the poorest country, Niger is the poorest country.
Tunashika nafasi za mwisho.
We are ranked among the last. All right, if we are as poor as they say, but when the time came to take responsibility, we asked these masters to leave the place.
Sawa, kama sisi ni maskini kweli, kwa nini wakati tulipochukua hatua ya kujitegemea tuliwaomba waondoke, lakini hawakutaka kuondoka?
Why don't they want to leave?
Tuangalie mfano wa Niger.
Because we take the case of Niger.
Kwa zaidi ya miaka 40 mataifa fulani yamekuwa yakichimba madini yetu ya urani ili kuzalisha nishati kwao.
For more than 40 years, certain countries have exploited uranium to produce energy at home.
Kutoka Ottawa hadi Paris, mitaa yao imejaa mwangaza, lakini Niger inabakia gizani.
From Ottawa to Paris, the streets are illuminated, it's light. But in Niger, it's darkness. When you go to our states, our soils are drilled all over to search for precious metals such as gold.
Udongo wetu umepasuliwa kila mahala kutafuta madini kama vile dhahabu, lakini hata barabara ya kufika kwenye maeneo hayo haipo.
But often, there is not even the slightest accessible road to reach areas where they exploit some basic social services.
Huduma za kijamii za msingi hazipatikani. Na ndiyo maana tumeamua kuamka na kuchukua hatima za nchi zetu mikononi mwetu.
This is why we decided to revolt and take the destiny of our countries into our own hands.
Wakati tulipoliamua hili, watumwa wa sebleni walitumwa kwetu wakiwa na ujumbe wa mabwana wao.
There are many other examples, but when we decided this, we were approached by some parlor slaves to give us their master's message, because they had created this sort of polymer chain that sticks up at the head of our states to serve them.
Kwa miaka mingi wameunda mfumo wa mnyororo wa kifisadi unaoshikilia mataifa yetu kama mateka.
And we have come to break the chain. And it's inconceivable for them. They therefore approached us and asked us to join the ranks to form part of the elite who must lead Africa, because they have a trained and formatted elite who must follow, who are embedded in this chain.
Wakati tulipoamua hili, watumwa wa sebleni walitumwa kwetu wakiwa na ujumbe wa mabwana wao. Kwa miaka mingi wameunda mfumo wa mnyororo wa kifisadi unaoshikilia mataifa yetu kama mateka. Sasa tumeamua kuuvunja mnyororo huu, Na kwao hili halikubaliki kabisa.
We refused to join their ranks, and from then on, hostilities began.
Walikuja kutushawishi tujiunge nao na kuwa sehemu ya wasomi walioandaliwa kufuata amri zao, lakini tulikataa.
They have led several mercenaries, trainers, and agents into our areas who have descended into the Sahel to hope to carry out barbaric, cowardly attacks against our populations, to hope to revolt them.
Tangu wakati huo walianzisha vita dhidi yetu. Walituma mamluki, walituma makomando, walituma mawakala wao ili kuleta machafuko katika ukanda wa Sahel kwa matumaini ya kuwatia wananchi hofu na kuwapindua.
In addition to these attacks on the ground, communicational attacks, manipulation, disinformation, etc., are full in their souls.
Zaidi ya mashambulizi ya ardhini, kuna mashambulizi ya kihabari, upotoshaji na propaganda.
But the people of the Sahel have understood, and we will never be able to manipulate them again. They know where they come from, they know what they are doing, and they know where they are going.
Lakini watu wa Sahel wameamka. Hawawezi tena hawawezi kudanganywa tena.
We are not going to allow this anymore.
Wanajua wanakotoka, wanajua wanakokwenda.
People are awake, and people are fighting today, not for ourselves, but for generations to come.
Hatutaruhusu haya kuendelea. Watu wameamka na wanapigana leo hii si kwa ajili yetu pekee, bali kwa ajili ya vizazi vijavyo.
And thank you all for the fight that is being fought. It never makes us cry.
Asanteni nyote kwa mapambano mnayoyaendesha.
We are not going to tremble. We will face.
Hatutatulia, wala hatutateteleka, wala hatutatetemeka.
We will fight for real independence, for our freedom.
Tutapambana mpaka upatikane uhuru wa kweli.
Because to scare the people of the AES, these individuals only have three terms in their mouths: democracy, freedom, human rights.
Tutapambana mpaka ushindi upatikane. Kwa uhuru wetu wa kweli, kwa uhuru wetu wa kiuchumi na kwa ajili ya mustakabali wa mataifa yetu.
Of course, their local values are only elected in a democratic process, free and transparent to, according to them, their values.
Ili kututisha zaidi, watu hawa wamekuwa na maneno matatu midomoni mwao: demokrasia, uhuru na haki za binadamu.
What could be more normal that people want to impose this on us because they are the ones who make the rules, all right?
Lakini hawa viongozi wa ndani waliowekwa na mabwana wao wamechaguliwa kwa njia gani? Kwao wao ndio wameweka sheria na kutuambia tuzifuate.
We decided to take responsibility for ourselves.
Sawa, ila sisi tumeamua kujiongoza wenyewe.
This is why on May 26, 2023, when Niger decided to turn the page, the slaves of Salon and their masters mounted the high horse.
Na ndiyo maana tarehe 26 Mei 2023, wakati Niger ilipoamua kufunga ukurasa wa historia ya utumwa wa kisasa, watumwa wa sebuleni na mabwana wao walitaaruki sana.
They put their local values forward and decided to wage war against the Nigerian people.
Walijitokeza waziwazi na kuanza vita dhidi ya watu wa Niger.
We therefore said, whoever dares to attack Niger, we will face, because we will wage a merciless war until the last drop of blood for anyone who dares to attack our states.
Tukasema yeyote atakayethubutu kushambulia Niger, tutapambana naye hadi tone la mwisho la damu.
This word, this decision that we had yesterday, is relevant today and will be relevant tomorrow and forever.
Ujumbe huu tuliosema jana unadumu leo na utadumu kesho na utadumu milele. Na ndiyo maana AES ilizaliwa tarehe 6 Septemba 2023 kama muungano wa ulinzi wa pamoja.
Thus, the AES was born on September 16, 2023, in a mutual defense architecture.
Lakini tumeona ni lazima kupanua mfumo huu wa AES ili uhusishe sekta nyingine kama vile uchumi, miundombinu, afya na elimu.
But we found it necessary to extend and enlarge the AES architecture. What brings us together today must allow us to move into other areas in addition to defense, notably finance and the economy, infrastructure, health, education. Anyway, so on. I therefore hope that this moment will be a story for us that we will write for the AES, but especially for Africa and for the whole world.
Tukio hili la leo linapaswa kuwa mwanzo wa historia mpya kwa AES, kwa Afrika na kwa dunia nzima.
May God enlighten each and every one of us.
Mungu atupe mwanga na hekima katika majukumu haya.
May God inspire us in this task, that He protects our fighters who, thanks to them, allow us to sit here and exchange around the future of our states.
Mungu alinde wapiganaji wetu ambao kwa juhudi zao tunaweza kukaa hapa na kujadili mustakabali wa mataifa yetu. Asanteni sana.
Be united and united, people of the AES. Thanks.